Poleni.
Mheshimiwa Rais, huyu ni binti anaitwa Linda Kwayo. Huyu alikuwa naye ni mmojawapo wa wahanga katika lile tukio la pale Kariakoo, na yeye aliumia mguuni, alibanwa na makuta yale, aliokolewa pale akaletwa hospitali kupitia Muhimbili, hospitali ya Taifa, na baadaye kuletwa kwetu. Na tulipomwona alikuwa yuko vizuri, kwa hiyo tukampa ruhusa ya kwenda nyumbani. Na alikwenda nyumbani hakuendelea vizuri, baadaye mguu ukawa umevimba, tukawa tumemrudisha kwa ajili ya kupata tiba zaidi. Ndio. Sasa tangu yuko hapa anaendelea vizuri na anapata nguvu taratibu kwenye mguu na uvimbe unapungua.
Kwenye mguu.
Ndio.
Unaendeleaje Linda? Unaendelea vizuri, matibabu ni mazuri. Ulikuwa unafanyaje Kariakoo? Una duka? Una duka? Unauza nini pale? Nguo za kike. Pole. Una mali kwenye duka? Umeacha mali kwenye duka? Haya, mali zote tutazihifadhi. Mkirudi mtakuja kuangalia mali zenu ziko wapi, zipi ni zako, zipi za wengine, hakitapotea kitu, sawa? Sasa hivi angalia afya yako, upone vizuri, Mungu atakujalia kuwa vizuri. Haya, asante. Pole.
Mheshimiwa Rais, hii ni
Mkono umefanyaje? Marahaba, umepigana?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.